Dozen Selection.
Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Dozen Selection, naitwa Witness Flavian na hii ni DS Sports, nikikujuza tu kwamba siku ya leo bodi ya Ligi Kuu Tanzania imeweza kuzipangia tarehe michezo mitatu katika mzunguko wa tatu wa Ligi Kuu ya NBC, ambapo hapo mwanzoni ilikuwa haijapangwa tarehe katika ratiba ya ligi hiyo ambayo ilitangazwa mwanzoni kabisa mwa Agasti 2023. Na michezo hiyo mitatu, mchezo wa kwanza ni mchezo nambari 23 ambao utakutanisha wananchi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Southern Killers Namungo FC, mchezo ambao utachezwa Septemba 20, 2023 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku. Na mchezo mwingine ni mchezo nambari 22 ambapo utakutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Mchezo huo utapigwa Septemba 21, 2023 majira ya saa 10 kamili za alasiri katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Na mchezo mwingine ni mchezo nambari 24 ambao utakutanisha matajiri wa Chamazi Azam FC dhidi ya matajiri wa Singida Big Stars, ambapo mchezo huo utapigwa Septemba 21, 2023 majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini pia kufanyika kwa mchezo huo na kati ya tarehe tajwa hapo kutategemeana na udhibitisho wa kuwepo ama kutokuwepo kwa michezo ya kuwania kufuzu fainali za Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN, ambapo hadi sasa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF bado halijatangaza tarehe zake, ambapo ingawa kwenye kalenda ya matukio msimu 2023 2024 hazitakuwepo. Wanasema bodi ya ligi pia imebadilisha tarehe za mchezo nambari 29 wa ligi kuu ya NBC kati ya Tanzania Prisons wa Jelajela dhidi ya Simba Sports Club, ambao mchezo huo awali ulipangwa kuchezeka Oktoba 3, 2023 na sasa utachezwa Oktoba 5, 2023 majira ya saa 10 kamili za alasiri katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na sababu ya mabadiliko hayo ni klabu ya Simba kuwa na mchezo wa marudiano ya mzunguko wa pili wa hatua ya awali ya klabu bingwa dhidi ya Power Dynamos Oktoba 1, 2023 jijini Dar es Salaam. Bodi ya ligi imezitaka klabu hizo kufanya maandalizi mema. Nikusihi tuendelee kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare Dozen Selection kupitia kule YouTube ili tuendelee kuongeza familia ya Dozen Selection.